Asante. Kwa majina naitwa Timotheo Zebedayo, ni abiria ambaye ninatarajia kusafiri na treni ambayo kwa ratiba nilizopewa tokea siku ya jana majira ya saa 5 niko hapa mpaka leo ni siku ya pili. Usiku wa jana usiku mzima nilikesha hapa kutokana na changamoto ya usafiri, na mpaka dakika hii sijaelewa ni utaratibu gani unaoendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria tunasafiri na tunafika sehemu tunazoelekea. Na changamoto kubwa ambayo mpaka sasa imejitokeza, wanasema kwamba kuna uharibifu kwenye miundombinu. Kwa hiyo miundombinu hizo zimechangia katika kukwamisha safari hii, na ukiangalia pia imekuwa ni adha kubwa kwa sisi abiria, kwa sababu tumekesha hapo usiku kucha, hatujalala, hakuna sehemu za kulala, pia hatujapata hata vyakula, kwa sababu wengine hatuna hizo balance za kusema kwamba matumizi ya ziada katika mazingira hayo, kwa sababu tulishatarajia labda tungeanza safari jana na leo labda tungekuwa tunaitafuta Dar es Salaam. Kwa hiyo hatukuwa na matumizi ya ziada hayo na hatukuwa na hela hizo. Kwa hiyo mpaka dakika hii wengine usiku tumelala bila kula chochote, na hata asubuhi tumeamka bila kunywa chai wala nini, na hatuelewi nini kinachoendelea mpaka dakika hii. Tumejaribu kuongea na uongozi uliopo mahali hapa, bado wanatuambia kwamba mpaka dakika hii hawana jibu halisi ya kutupatia kwamba kuna uhakika wa kusafiri kwa 100% ama la, isipokuwa wamejaribu tu kutupa majibu ambayo yanatupa matumaini kidogo kwamba somehow labda cha kufanya tunaweza tukasogeza kutokea hapa hadi Moshi kwa kutumia usafiri wa Costa. Tukifika Moshi pale treni tutaikuta pale, alafu tutaweza kusafiri nao, lakini bado hatuna uhakika hata 100%. Na station master hapo bado tu tumejaribu kumuuliza maswali mawili matatu kwamba je, hakuna uwezekano wa kupata mabasi ya moja kwa moja kutoka Arusha hadi Dar es Salaam, lakini ameendelea kupata wasiwasi kwamba uwezekano huo ni mgumu kutokana na uongozi wao wa ngazi ya taifa, kwa maana kwamba mkurugenzi wao wa shirika hili. Kwa hiyo mpaka dakika hii sisi kama abiria tuko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu hatuelewi kinachoendelea na hatuna uhakika kama tutafika kwa wakati kwa sehemu tunazoelekea, kwa sababu wengine wanaelekea kwenye harakati za kazi, wengine wanaelekea kwenye interview mbalimbali, wengine wanaelekea kwenye sikukuu na familia zao. Kwa hiyo mpaka dakika hii tuko kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba angalau serikali tusaidie kuliingilia hili jambo ili abiria tuweze kupatiwa haki zetu za msingi, kwa sababu tayari tumekwisha kulipia nauli zetu. Kwa hiyo tunasikitika sana kwamba tumekwisha kulipia nauli zetu, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapewa huduma stahiki kutokana na gharama tulizokwisha kulipia. Na cha kusikitisha zaidi, kuna baadhi ya abiria ambao tayari wamekwisha kulipia tiketi zao, lakini wameamua kusamehe nauli walizolipia, kiasi kwamba wameamua kulipia mabasi tena kwa ajili ya kukomboa wakati ili waweze kufika on time kwenye ratiba zao walizonazo. Unaona? Kwa hiyo pia ni jambo ambalo pia linasikitisha na jambo ambalo linatupa huzuni sana sisi kama abiria. Kwa hiyo tunaomba serikali liingilie jambo hili ili tuweze kupata huduma stahiki sisi kama abiria na tuweze kufurahia huduma bora kutokana na huduma za treni.
Wenyewe wamesema treni eneo reli limeharibikia wapi, labda changamoto imetokea wapi?
Kwa maelezo waliotupatia sisi wametuambia kwamba treni imeharibikia eneo la Same.
Ile hali wakati wanaambia kwamba
Kwa hiyo sasa wanachotuambia kwa majibu waliotupa asubuhi ambayo wanatupa matumaini kidogo ni kwamba sasa hivi tayari washakwisha kuifanyia marekebisho.
Sasa Moshi hapo mngeenda upandaje treni?
Kwa hiyo tayari sasa hivi treni iko njiani. Kwa hiyo wamejaribu tu kututia moyo kwamba sasa kwa sababu tayari ishatoka Same iko njiani kuja kuelekea Moshi, kwa hiyo tukutane nayo Moshi ili sasa igeuzie Moshi isije Arusha kwa ajili ya kugeuza sasa kutoka Moshi hadi Dar es Salaam.
Jina langu naitwa Conjesta Paulo. Mimi nimefika hapa jana saa 2 nikakata tiketi nikaambiwa ni saa 2 ya asubuhi.
Saa mbili, saa mbili ya
Nikaambiwa nije saa 6:30 niripoti hapa. Gari moshi itatoka saa 8:30. Lakini tumekaa saa 8 ilivyofika tukaambiwa mpaka saa 3. Saa 3 imefika tukaambiwa mpaka saa 8 ya usiku. Lakini mpaka sasa hivi hamna usafiri. Yule master pale katuambia kwamba gari itakuja tutapelekwa mpaka Moshi na hayo mabasi, lakini bado hatujayaona. Kwa hiyo ndio kama hivi niko hapa na wajukuu zangu, tumelala chini hapo, hamna chakula. Ndio kama unaona hapa tumenunua donut ndio tunakula tu tupate kuamka. Hatujajua hatima ya usafiri, tunasafiri safiri vipi.
Unaonekana mama ni wa makamu. Labda kwa uzoefu wako wa kupanda treni, ni mara yako ya kwanza ulishawahi kupanda tena treni na hali iko vipi?
Nishawahi kupanda treni hii, matatizo ni haya haya. Nishakuja pia nikakaa sana hapa, tukaja kuondoka saa 3 za usiku, lakini ilikuja. Lakini hii ya jana haijaja mpaka dakika hii haijafika hapa. Tunaambiwa imekwamia Same huko na hatujui kama itafika.
Sasa na nini maombi yako kwenye hili?
Ni serikali tuangalie sisi ambao hatuna uwezo wa kupanda hayo mabasi. Mabasi sasa hivi nauli iko juu sana, na familia hivi tunaenda nyumbani, sasa inakuwa ni ngumu sana. Serikali yetu bado hii haituangalii sisi wanyonge.
Wewe unaenda
Tunamuomba sana mama atuangalie sisi,
Mama nani? Taja jina.
Mama Samia Suluhu, rais wetu.
Sasa hapa hiyo tutaunganisha vizuri hapo.
Tunamuomba sana rais wetu atuangalie sisi wanyonge, sisi watu wa hali ya chini. Maana hii yote ni hali ya chini. Kama tungekuwa na hali inayoeleweka, tungeenda kupanda mabasi ya shilingi 60,000 mpaka Dar es Salaam.
Na hii treni gharama yake ni kiasi gani?
Inategemeana, ziko siti za kulala mpaka shilingi 10,000, sijui 44. Sasa mimi nachukua ile ambayo nina uwezo nayo 18,500.
Na unadhani labda hili kukwama kwa treni hii kuna hujuma zozote labda mtazamo?
Kwa kweli mimi sijui. Amen. Hawaongei ukweli, lakini kwamba wao wanatueleza ukweli kwamba itakuja kweli ije, haiji watuambie haiji, lakini sasa wanatufanya kama watoto. Saa 3, saa 3, saa 8, saa 8 kumekucha.
Kwa majina naitwa Mary Paulo Mpanda. Nilikuja hapa jana mida ya saa 12 kukata tiketi.
Ilikuwa jioni, asubuhi?
Ilikuwa jioni. Baada ya kukata tiketi wakasema baada ya nusu saa hivi treni litakuwa limefika. Nikamwambia sawa. Lakini baada ya muda nikawa nimekaa pale nje, tunatumiwa message kuwa jamani, samanini, kuna dharura zimetokea huku, ila saa 8 usiku ndo litakuwa limefika huku, tutaondoka saa 12 pale Moshi, litaondoka kutokea pale Moshi kuanzia saa 12. Basi tukajipa matumaini, kama mimi hapa nyumbani ni mbali, nikasema basi nikae tu nivumilie mpaka hiyo mida. Cha kushangaza tu masaa yanaendelea kwenda tu, treni halifiki. Tukasema sasa hapa inakuwaje? Watu wanatafuta sehemu pa kulala, wenye sehemu zao za karibu waliondoka, ila sisi ambao tulikuwa mbali tumelala chini kabisa pale. Wengine tumekuja hatuna masweta, baridi yote imetupuliza. Hamna sehemu pa kukojoa, tunachajiwa shilingi 200 200, tunaambiwa vyoo vimejaa kule, tunalipishwa 200, maji ya shida. Tumekaa hapo ndo mpaka hivi mnavyotuona asubuhi hapa, sisi wengine hatujala chochote. Mnavyoniona hapa niko na mandazi yangu haya hapa nimenunua kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Sasa wanatuambia kuwa tusubirie usafiri, mabasi yanakuja kutuchukua yatupeleke pale Moshi kwenda kutufaulisha. Sasa je, kama hilo treni mpaka muda huu halijaweza kufika hapa, wanaposema wanatupeleka hapo Moshi, kuna uhakika gani wa kuondoka pale Moshi kupelekwa Dar? Kama hamna uhakika, basi waturejeshe nauli zetu au watutafutie nanili usafiri mwingine ili sisi tuweze kuondoka. Sisi tuna hali ya chini hapa, tumeshindwa kukata tiketi za 50,000 huko 60,000, tukaamua tuje huku kwenye railway. Lakini ndio hivyo, mpaka sasa hivi hatuelewi.
Nadhani kuna hujuma zozote za kufanya usafiri wa reli usifanye kazi?
Mpaka sasa hivi bado hatujajua shida ni nini. Wanasema eti majani yamejaa, lakini kama wanajua kabisa huku majani yamejaa, kwa nini wakatangaza kuwa usafiri wa treni utakuwa unafanya kazi? Kwa maana hiyo hawakupita kuangalia kama huku relini kuna shida yoyote. Wao wametangaza tu usafiri wa treni utapita, hawajajua shida iliyoko huku barabarani. Wanakuja kutupa sisi watu shida. Wengine tunawahi huko tuende makazini, mpaka sasa hivi hapa hatujajua tunaondokaje.
Naitwa Victor Ngingo, ni mkuu wa kituo cha reli Arusha au Station Master Arusha. Na kilichotokea leo hapa ni kuhusu usafiri huu wa treni ya abiria ambao wakati kanda ya kaskazini, treni ambayo inatoka Dar es Salaam kuja Arusha and then Arusha kwenda Dar es Salaam. Ilipata hitilafu kidogo njiani, maana treni hiyo iliondoka siku ya Jumatano saa 8:30 mchana Dar es Salaam, lakini ilipofika stesheni ya Mombo kukawa na hitilafu kidogo kwenye kichwa cha treni. Kwa hiyo ilibidi watafute kichwa kingine kuja kuweza kurescue pale au kuiokoa ile treni iweze kuendelea na safari. Lakini hapo tena ilipotoka Mombo ikafika stesheni moja inaitwa Same, pia nayo ilipatapata shida kidogo, kulitokea tena hitilafu ya kiufundi.
Lakini hivi ninavyoongea mimi na wewe, treni hiyo imeshafika Moshi na tunaitarajia hapa muda wote kuanzia baada ya masaa 3.
Kuna utaratibu ambao tumeambiwa kwamba kwa sababu abiria wamekaa muda mrefu, so mtawapeleka mbali Moshi kwa mabasi, alafu kule safari ianzie Moshi. Hilo likoje?
Ya hilo tumelifanya na bado linafanyiwa kazi na uongozi kutoka makao makuu ya shirika Dar es Salaam, kwamba tulikuwa tunaona at least ili kuweza kusaidia hawa abiria ambao wamekaa hapa toka jana, tuweze kuwatafutia njia ya mabasi kutoka hapa mpaka Moshi ili wakaanzie safari Moshi katika kupunguza muda wa safari. Kwa hiyo hilo lipo mezani linafanyiwa kazi na wakati wote nasubiri tu majibu kutoka makao makuu.
Sasa kama hitilafu tayari ilikuwa imeshaonekana, kwa nini hamkuwaweka wazi abiria kuliko kuwaacha sasa kuna mnawaambia saa 8 wanasubiri saa 8 inafika hakuna. Saa ngapi hivyo hivyo na wana watoto wadogo.
Kwa kuhusu muda tuliowaambia kwamba ni time fulani itakuwa muda fulani itakuwa labda iko tayari treni imeshafika. Tulikuwa tunawasiliana na watu ambao wako kule site. Kwa hiyo walitupa huo muda ambao walisema kwamba treni hapa itafika kwenye saa 5 na itaondoka saa 8 usiku. Sasa hilo halikuwezekana kwa sababu unajua kile ni chombo. Unavyofikiria wewe sivyo jinsi gani njiani unavyotembea, ni hitilafu ambayo imetokea. Hatuna uwezo nao, ni matatizo ambayo yako nje ya uwezo wetu.
Sasa na tunaona kuna watu labda walikuwa na fedha za kujikimu zimeshakwisha, wanaendelea kusubiri. Watafanya nini? Na kuna watoto tunaona hawajala mpaka muda huu.
Kuhusu swala la kuwa, yani tuseme kuwa handle hawa abiria, shirika huwa lina utaratibu. Kuna muda ukifika huwa wanaweza wakapewa pesa ya chakula, lakini ni baada ya masaa 8 baada ya hitilafu kutokea. Sasa hapa tunaangalia na mimi pia nasikiliza kutoka makao makuu ananiambia nini, lakini huwa tunalifanya hilo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 0.